Unyama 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 ndio.
Ili bonanza na kile kinachofanyika hapa, mlengwa husika ni tarehe 9 dhidi ya Al Masry.
Ndio. Ndio. Ndio.
Simba mnataka kufanya comeback.
Ni utaratibu. Unajua sisi tumejipanga vizuri na sasa hivi tuko serious na hiyo mechi tunaitaka. Si unajua kauli mbiu inaita tunavuka. Unaona watu wanapiga mbungi hapo, yani watu wanacheza hapo mpaka wanasema kama waanze hiyo tarehe 9 sisi wanaendelea. Kwa hiyo ni uhakika tunapiga. Na watu wamekusanyika kwa wingi, watu ni wengi sana. Sikutarajia nilivyosikia bonanza linafanyika chuo kikuu, nilihisi labda bonanza litakuwepo, mbona limepelekwa chuo, sisi tutaingiliaje sisi ndani ndani?
Ndani ndani.
Lakini kumbe bwana watu ni wengi, wanachuo ni wengi, timu zimekuwa nyingi. Unaona? Kwa hiyo tumejitokeza kwa wingi na huu ni mwanzo tu, tarehe 9 ndio itakapokuja kueleweka. Ni shughuli yenyewe ni tarehe 9. Tunaenda tunamaliza jambo letu pale.
Amna ngapi?
Sisi tunataka 5, lakini ikitokea tu kwa sababu itategemea na hasira tutakazokuwa nazo 7 8 lema maula.
Nategemea na hasira.
Lakini kwamba itategemea na hasira tutakazoamka nazo. Lakini hamna kwenye 7 8 tu kwa sababu hiyo mechi Mo unamuona anakaa golini, namba 2 try again, namba 3 pale anakaa Zoo. Namba 4 na 5 pale kuna Mangungu, 6 na 6 pale kwenye kiungo kile cha usumbufu sumbufu tunamweka mkuu wa mkoa wa Tabora. 8 na 9 pale anakaa mtu mwenye Ahmed Ally semaji.
Anamaliza striker.
Anamaliza no kwenye kiungo bwana, mbona una haraka?
Kiungo 8
Si unanielewa? Alafu 9 anakaa mtu mmoja anaitwa nani yule mtoto wa Mbeya yule?
Nani?
Mchungaji mkubwa duniani wewe mjui? 10 tunamweka tena mahali mufti wa mkoa. Si unanielewa? Anamaliza pale mbele pale. Hiyo mimi niko kwenye benchi hiyo jukwani kule kuna mzee mmoja anaitwa nani yule?
Nani?
Karia. Yuko jukwani pale.
Karia kwa jukwani. Hiyo Simba Sponga hiyo.
Mimi kwenye benchi wasaidizi wangu sasa. Hapa na Mziwanda, hapa na Mzalamu nyuma kaka mtu mmoja ana kofia ndefu inagusa lile pala kwa Mkapa.
Pasi milioni.
Pasi huyo. Hivi mnatokea wapi?
Mwarabu hatoki.
Pindi linaanza tu half time tunatoka pale mtu kala 4. Hiyo hiyo unaambiwa hiyo Kamala ana mudi mtu kafa 4 kipindi cha kwanza. Watu wanatafutana Simba iko wapi Simba? Utopolo kwenye majumba yao anagombea remote. Weka Azam TV. Weka mnyama, watu wanajifunza mbungi hiyo inapigwa mbungi mmoja ambaye hajawahi kupigwa pale. Acheni bwana. Hatari hiyo unaambiwa hiyo unaambiwa half time mtu kafa 4. Tukirudi tunaambia mnatakaje? Anze nani? Anze Ali Salimu, anze Abeli, anze Kamala kipindi cha pili. Hatari kule mbele unaambiaje? Huku jamani jamani jamani.
Mpaka hawezi kuelezea.
Yaani mpaka nachanganyikiwa kwa sababu nikimwangalia winga Kibu, winga Mpanzu pale katikati anaanza mkwala hiyo. Ikipigwa tu waluki. Ikipigwa tu kama ilivyokuja.
Lakini si umesikia jinsi ambavyo watani wanavyowacharua?
Hatuwezi kuzungumza na watu hapo kwenye mashindano. Sasa hivi tunazungumza na Halali, Aseki Mimosa, Berkane. Jamani tuanze kuzungumza na watu.
Yaani kwamba hoja zao ni kwamba zile mbili hamwezi kurudisha kwa kiwango cha wale
Hatuwezi, hawana hoja ya msingi. Kama kuna mtu Almasri anaongea, njoo nitafute uniambie kuna mshabiki wa Almasri anazungumza.
Mwarabu sasa.
Mwarabu. Mimi sasa hivi naongea na watu weupe tena. Mimi nianze kuongea na watu waliochanganyikiwa.
Sio ndugu zenu.
Watu tena wakiona mvua tu kama hizo wanaanza kubeba magodoro wanatoa nje. Mimi naongea na Waarabu rafiki yangu sasa hivi. Tumezoea kupaa tu pa. Unaniletea habari ya Mwarabu kachanga. Amechanganyikiwa, amevurugwa sasa hivi. Hawashiriki kombe lote. Zile jezi zao wanazivaa ngapi? Zile jezi zao za kimataifa wanazivaa kwenye nini zile?
Sasa hiyo waulize wao, waulize wao.
Mtu wa mnyama unioni kwanza na nawili siku hizi nazidi kwa soft. Hela.
Safi. Mambo laini.
Ukikutana shabiki wa Simba ambaye ana hela ndio mimi sijui benki ni nabii. Hiyo ndio ana hela.
Alafu rafiki wa karibu nani?
Tajiri. Mimi nitampigia unajua unaniuzi.
Na leo mmetoka kuongea nini kakaangu?
Katuma muamala huu hapa unaingia kutoka Nala. Tajiri akituma hela inaingia kutoka Nala. Unaona hiyo?
Nala.
Anaambia utaweka vocha 100 na ngapi?
Asemi.
Lax usinibipu nipigie 130 hela vocha.
Tajiri.
Kanyoka tarehe 10 na ngapi hiyo? Watu wanunue tiketi mashabiki wa Simba, tukutane kwa Lupaso. Afu uzuri wa Simba uongee kwa kutumia miguvu. Simba mashabiki wake wote wamesoma, ambaye hajasoma ni mimi nina PhD. PCM.
Wewe ndo elimu yako ya chini.
Ndio elimu ya chini.
Una PhD.
Hiyo mechi na kuhakikishia 7. Sio umenielewa?
Dakika 90 hiyo.
Na tena nawaomba TFF na CAF tukimaliza kuwafunga Almasri watupe utopolo tufanye kama kifungashio. Sio unanielewa?
Unakuelewa?
Yaani kifungashio tumalize mudi zetu. Na hiyo tunachukua tukimaliza kuwafunga kuna bonanza tutalifanya pale Jangwani. Sio kwenye Jangwani lao, sisi tutaenda tu kuweka kambi pale Jangwani.
Kwa ajili ya bonanza la ushindi.
Okay.
Kwa hiyo tarehe 9 mashabiki wa Simba nunueni tiketi kwa wingi, tuje, ili jambo ni la kwetu. Ili jambo wachezaji watamaliza jambo lao uwanjani, lakini na sisi kama mashabiki tunatakiwa tuonyeshe ukubwa wetu. Sijui unanielewa? Ndio mashabiki pekee wenye tuzo Afrika Mashariki.
Ndio, kweli, kweli.
Sijui unanielewa? Yaani hapo namzungumzia Laxi sasa.
Ndio kweli.
Muda wangu sasa natamba tena. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mashabiki waje kwa wingi, wanunue tiketi, tiketi mchele, tiketi mchele za kumwagika.
Za kumwaga.
Nenda kachukue pale, kuna mitiketi mpaka 40,000 mpaka 250,000 mpaka wewe utachagua wewe kakae wapi. Chukua tiketi yako, njoo Lupaso pale utanikuta hapo kocha mimi hiyo. Hiyo Fadlu namwambia
Pumzika.
hilo chama nilokupangia Fadlu po kwenye friji. Hatari hilo unaambia.
Ameganda.
Fadlu kakawekwa kwenye friji hiyo unaambiwa yule shehe mkuu yule wa Dar es Salaam. Kwenye shule yao alishawahi kupiga kanzu tobo shule nzima. Kanzu tobo
Mnamtia ndani siku hiyo.
weka taarifa kwa umma, weka jini, weka makata, weka subiani, weka Maimuna. Hatoki mtu tarehe 9. Hebu niache mwana mchanga.